Takwimu ya mwaka 2025 kwa mastaa ambao ni matajiri zaidi, na hii ni top 10, nikianza na nafasi ya kwanza, na ameendelea kumaintain kama kawaida, sio kwa miaka ya nyuma, ambaye ni Diamond Nasibu, yani sasa hivi Simba la Masimba Dangote akiwa anashikilia nafasi ya kwanza, na kwenye nafasi ya pili bila kumsahau Mbwana Ali Samatta, yani kubali ama ukatae, akitoka Diamond Platnumz basi anakuja Mbwana Ali Samatta Popa kutokea Mbagala, yani katika listi ya mastaa ambao wanaongoza kwa mkwanja mrefu zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo nafasi ya kwanza Diamond na pili ni Mbwana Ali Samatta. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Rayvanny Vanny Boy kutokea Mbeya City, na nafasi ya nne inashikiliwa na Yao Yao Konde Boy ambaye ni Harmonize kama kawaida, na nafasi ya nne ikiwa inazidi kushikiliwa na mpiganaji maarufu kabisa Hassan Mwakinyo Jeyara kutokea Tanga, na mafanikio hayo ameweza kuyapata kwa kupitia kipaji chake cha ngumi na inamweka katika nafasi nzuri sana. Na kwenye nafasi ambayo tunaweza tukasema kabisa kwamba sasa nafasi ya sita ikiwa inashikiliwa na kaka yetu Juma Jux ambaye pia na yeye ameweza kujikongoja kuweza kuingia katika top 10. Na nafasi ya saba hapo sasa ndo wanawake wanaanza kuingia, na hapa tunamweka dada yetu Vanessa Mdee. Na unaweza ukajiuliza why Vanessa Mdee, ni kutokana pia na mtu ambaye yupo naye kwenye ndoa, na kiasi kwamba katika swala zima la kuweza kumpatia kipato zaidi, basi Rotimi ameweza kuchangia Vanessa kuingia katika top 10 na kuwa kwenye nafasi ya saba. Nafasi ya nane kama kawaida akiwa anaishikilia dada yetu Nandy the African Princess, na nafasi ya tisa inashikiliwa na kaka yetu Ommy Dimpoz Omari Nyemo, na nafasi ya 10 ikiwa inashikiliwa na dada yetu ambaye ni Hamisa Mobetto, na hii ni top 10 ya mwaka 2025.